Mpendwa mfuatiliaji, ninakukaribisha katika mada ya leo. Karibu, ambapo tutakwenda kuangalia dawa ya kwikwi, tena dawa hiyo kwa kutumia panya. Mtazamaji wangu, kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu huwa kina kazi yake maalum katika ulimwengu. Hakuna kitu kilichokuja kwa bahati mbaya. Unaweza ukajiuliza, hivi panya ana faida gani katika mazingira ambayo yanatuzunguka sisi wanadamu? Lakini jua kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu kakileta kwa makusudio yake. Sasa panya huyu, mtazamaji wangu, unavyomuona ana faida nyingi nyingi ambazo tutakuja kuzungumzia katika video zijazo ili uweze kujua faida za panya katika mazingira yanayotuzunguka. Sasa katika video hii sisi tutaangalia kitu kimoja tu ambacho ndio kusudio hasa la kujua huyu panya ana faida gani hususan katika swala la kutibu kwikwi. Sasa panya katika swala la kutibu kwikwi anaweza kusaidia kutatua tatizo hilo kwa kutumia mavi yake. Mavi ya panya, mtazamaji wangu, ni dawa moja nzuri sana ya kwikwi, tena ni dawa rahisi ambayo unaweza ukaitengeneza hapo nyumbani kwako. Sasa utakachotakiwa kukifanya, mtazamaji wangu, ni kutafuta tu mavi ya panya, na baada ya kutafuta mavi ya panya utayatengeneza au utayasaga vizuri yawe unga, kisha utafunga katika karatasi kutengeneza kama sigara. Baada ya kufanya hivyo, hapo dawa yako itakuwa imekamilika. Kilichobakia ni namna ya kuitumia, na nimeshakwambia kwamba utatengeneza kama sigara. Kwa akili ya haraka haraka tu unajua sigara huwa kazi yake inafanywa nini. Sasa namna ya kutumia, utawasha sigara yako ile, utakuwa unavuta kama sigara, unavuta vizuri, alafu kisha moshi unaovuta ndani na unatoa, kama vile mvutaji sigara wa kawaida, unavuta vile vile. Na baada ya kufanya hii, utakuwa unafanya hivi takribani mara mbili au mara tatu kwa siku. Mtazamaji wangu, mtu anaweza akatumia siku moja na kwikwi ikakata kabisa. Sasa kwikwi tunaoizungumzia hapa ni kwikwi ya maradhi, sio ile kwikwi inayokuja kwa muda mchache na kuondoka, ila ile kwikwi ambayo ni ya maradhi ambayo inaweza ikasababisha kuondoa uhai wa mtu. Hii pia ndio tiba yake ambayo tulikusudia kwa kwikwi ya aina hiyo. Kwa hiyo utavuta hivyo mara mbili mpaka mara tatu, na ni kati ya siku 3 mpaka siku 7 mgonjwa huyo atakuwa amepona kabisa kwikwi yake. Na kuna baadhi ya wengine wanatumia siku moja na anakuwa amepona kabisa kwikwi. Kwa hiyo hayo ni mavi ya panya katika maajabu ya tiba. Kama we bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika video hii. Ninakutakia usikilizaji mwema katika video zinazofuata.